Wewe wifi yake na marehemu.
Ndio.
Wakati ile tukio la tokea ulikuwa huku huku ndani?
Hapana, mimi wakati nimetoka kazini saa 12:30.
Eh.
Nilivyofika nikafikia hapo nje nikamwambia watoto kwa sababu nimekuja mapema nipeni jembe niweze kulima hapo, na nimekuta mmeshafanya nini?
Mm. Mm.
Mmeshaanza kulima.
Mm.
Wakasema tena mama mkubwa anzisha hapo kwa sababu Paschal ameshafanya nini? Ameshalima hapo.
Huyo kijana.
Baada huyo kijana ye. Baadaye mtoto wangu akaja, alivyokuja nikamwambia wao, nikakaa na mtoto pale. Sasa nikasahau kuja nyumbani. Nikakaa pale nje. Baada kama nusu saa nikamwona huyo kijana anatokezea ndani.
Mm.
Sasa nilivyomwona kijana, huyu mtoto wa umu akaniambiaje? Akamuita, wewe Paschal mbona umechafuka hivyo? Mimi nikamjibu yawezekana alikuwa kwenye kazi zake na mwenyekiti ataenda aoge. Nikaendelea kukaa, baadaye nikatoka pale nikaja chumbani kwangu nikakaa. Baada ya kukaa nikaita wifi wifi, kwa sababu tabia yangu lazima nimuite anifuate huko.
Mm.
Huyu mtoto akanijibu atakuwa hayupo. Baada ya kuingia nikasema mbona nasikia kama kuna vitu vimeungua humu ndani, mmepika nini? Akasema tumepika ugali. Akasema ugali ndio mmeunguza kiasi hicho? Akasema hapana, mamkali alikuwa jikoni anakaanga karanga.
Mm. Mamkali ndio wifi yako.
Nikasema basi huyo ndio wifi eh. Nikasema sawa, nikakaa nikajua lazima akitoka dukani atafanya nini?
Atakuja.
Atanifuata. Baada kama nusu saa nimekaa ndani nasikia watoto wanapiga yowe. Mimi nikahisi wanaogopa mbwa kwa sababu tuna mbwa mkubwa, kwa hiyo akiwa anaenda mtoni lazima wafukuze. Nikatoka nje, nilivyotoka nikakuta wanaolia ni watoto wangu. Nyie mnalia nini? Kitoto cha marehemu chenye umri wa miaka 6 kasoro ambaye kipo.
Ambaye yuko huko.
Akikasema Paschal amembaka mama. Nikamwambia toa ujinga, we mtoto mdogo unajua kubaka ni kitu gani? Akasema fungua mlango uone. Nikaona mlango kweli tunapofikia umefungwa. Akasema fungua, nikafungua nikaangalia sebuleni, sikufanya nini? Sikumuona mtu. Akasema ingia chumbani huko. Ndio nikaingia nikakuta mtu yuko uchi amegaragara. Kwa kweli nikashtuka, nikamwambia watoto hebu washa taa, nikawasha taa. Ndio nikabidi nitafute kanga nimfunike, ikabidi nimpigie mwenyekiti. Mwenyekiti uko wapi? Akaniambia niko mjini. Nikamwambia nyumbani kuna tatizo. Akasema tatizo gani? Kama wameleta watu mwisho wa kazi ni saa 12, waambie waende wewe moja kwa moja polisi. Nikamwambia ili tukio ni la kwetu. Akasema tukio gani? Nikamwambia Mgole. Akasema kwani Mgole amekuja? Nimetoka kuongea naye sasa hivi. Nikamwambia mimi sina cha kusema, wewe njoo nyumbani. Ndio akaja amekimbia. Alivyoingia ndio nikapata ujasiri wa kufika, tukamuona tukakuta amefungwa shingo, yani hatukumuona sura. Sasa ikabidi mimi nimbinye kifua. Mwanamke mmoja akachukua mguu wa kulia akabinya kidole gumba. Ndio akasema huyu ameshakata roho. Ndio ikabidi usimfunue, tupige simu polisi waje kuja.
Mm.
Ndio mapolisi walivyokuja wakamwangalia wakakuta ndio amepigwa limti. Ndio wakawa wamempeleka, tukaenda moja kwa moja polisi tukahojiwa na tukarudi.
Okay. Na wakati mnaojua mwili ulikuwa bado uko hapa?
Ulikuwa huko hapo.
Mm.
Tulianza kuhojiwa hapa afu baadaye tukapelekwa na mwili polisi.
Basi mbona nasema kama mlianza kuhojiwa hapa. Mm. Poleni sana.
Asante.
Poleni.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.